Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithu ma raaituhu, hadithi ambayo nimeiona leo. An Abi Bakarin Siddiq radhiyallahu anhu, hadithi mpokewa kutoka kwa Abu Bakari Siddiq radhi za Allah ziwe juu yake, annahu qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba yeye alisema katika kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimni duaa ad'u bihi fi salati. Allimni dua, nipe, nielimishe, nijuze dua, ad'u bihi fi salati, ambayo nitakuwa nikiomba katika swala yangu. Na mnafahamu kwamba mmoja katika nafasi ambazo ni bora kabisa kwa muumini kuomba ni katika sijida yake pamoja na baada ya kumaliza tashahudi yake, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema udullaha ma'shita min khairi dunya wal akhirah, muombe Allah unalotaka katika kheri za dunia na akhira. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq yeye alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuelekeze dua ambayo itakuwa ni bora kwake kuiomba. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Bakar, qul, sema, Allahumma, e Mola wangu, ewe Allah, inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, wala hakuna anayeweza kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfirli, basi nakuomba unisamehe, maghfiratan min indik, kwa msamaha unaotoka kwako. Warhamni, na unipe rehma, innaka antal ghafurur rahim, kwani hakika wewe ni mwenye kusamehe na mwingi wa huruma. Hii ni dua ambayo amefundishwa Abu Bakar Siddiq, mmoja katika makhalifa wanne na ni mmoja katika masahaba waliokuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni dua ambayo katika hadithi nyingine anasema mwenye kuomba dua hii basi Allah tamsamehe makosa yake. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Naam, Allah tuwafikishe. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Mshana, na hiki ni kipande cha hadithi ambacho nimependa tukifanye kuwa ni darasa yetu ya leo inshallah. Wala afwa minkum.